Hazrat Uthman radhiallahu anhu na Hazrat Ali radhiallahu anhu walikuwa na udugu gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hazrati Uthman radhiallahu anhu na Hazrati Ali walikuwa wakulima wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam.
Khalifa gani alihamisha makao makuu ya Islamu kutoka Madina yakawa mji wa Kufa?
Saidina Ali radhiallahu anhu.
Mji wa Kufa uko wapi?
Mji wa Kufa uko nchini Iraka.
Kwa sababu gani Saidina Ali radhiallahu anhu alihamisha makao makuu?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika kambi la tawi la Mwabuma, tunaendelea na vipindi vyetu vya maswali na majibu. Nipo na mwanafunzi mbele yangu, atajitambulisha jina lake. Karibu.
Kwa majina naitwa Hairati Omar kutoka tawi la Mwabuma,
Karibu sana Khairati Omari. Saidina Uthmani radhiallahu anhu alitokana na kabila gani?
Banu Umaya.
Kwa nini Saidina Uthmani radhiallahu anhu anaitwa Ghani?
Kwa sababu Saidina Uthman radhiallahu anhu alikuwa mkarimu na alikuwa anajitolea sana mali yake kwa wasiojiweza na kwa ajili ya kupata radhi ya Allah.
Saidina Uthmani radhiallahu anhu alitokana na kabila gani?
Banu Umaya.
Kwa nini Saidina Uthmani radhiallahu anhu anaitwa Ghani?
Kwa sababu Saidina Uthman radhiallahu anhu ni mkarimu sana na alikuwa anajitolea sana mali yake kwa wasiojiweza na kwa ajili ya kupata radhi ya Allah.
Nini kunia ya Saidina Uthman radhiallahu anhu?
Abu Abdalla.
Taja jina la mama wa Saidina Uthman radhiallahu anhu.
Ala binti Kulaizu.
Taja jina la bibi upande wa mama wa Saidina Uthman radhiallahu anhu.
Umul Hakim Biadha.
Ummul Hakim Baidha alikuwa na udugu gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Alikuwa shangazi yake.
Nani aliyesababisha Saidina Uthman radhiallahu anhu kusilimu?
Hazrati Abubakar radhiallahu anhu.
Watu wangapi walisilimu kabla ya Saidina Uthman radhiallahu anhu?
Watu watatu.
Waislamu walipohamia Madina walikutana na shida ya maji. Myahudi mmoja alikuwa na kisima, alikuwa anauza maji. Hazrat Uthmani alinunua kile kisima na kutoa bure kwa wananchi wote. Alikinunua bei gani?
Dirhamu 100,000.
Taja jina la kile kisima alichokinunua Saidina Uthman radhiallahu anhu.
Bile la Umma baada ya kununua kilianza kuitwa Bile Athmani.
Katika vita vya Tabuk, Saidina Uthman radhiallahu anhu alileta nini?
Alileta ngamia 300 na kila ngamia alibeba mzigo wa mahitaji.
Nani aliyemuua Saidina Uthman Ghani radhiallahu anhu?
Abu Abdalla bin Saba.
Je, watu waliomuua Hazrat Uthman walikuwa Waislamu?
Ndiyo, walikuwa Waislamu waasi.
Saidina Uthman Ghani radhiallahu anhu alikuwa anafanya nini wakati watu wa Abdallah bin Saba walimuua?
Alikuwa anasoma Qur'an tukufu.
Saidina Uthman Ghani radhiallahu anhu aliuawa lini?
18 Dhulhijja 35 Hijiria.
Khalifa wa Saidina Uthman radhiallahu anhu uliendelea miaka mingapi?
Miaka Na mitatu.
Hazrat Uthmani radhiallahu anhu na Hazrat Ali radhiallahu anhu walikuwa na udugu gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hazrati Uthman radhiallahu anhu na Hazrati Ali walikuwa wakulima wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam.
Khalifa gani alihamisha makao makuu ya Islamu kutoka Madina yakawa mji wa Kufa?
Saidina Ali radhiallahu anhu.
Mji wa Kufa uko wapi?
Mji wa Kufa uko nchini Iraq.
Kwa sababu gani Saidina Ali radhiallahu anhu alihamisha makao makuu?
Ili utukufu wa miji wa Madina na Maka usiharibike kwa sababu ya hitilafu ya Waislamu.
Taja kunia Saidina Ali radhiallahu anhu.
Abu Hassan.
Taja lakabu ya Saidina Ali radhiallahu anhu.
Haidar na Abturabu.
Baba wa Saidina Ali radhiallahu anhu ni nani?
Abtalib.
Mama yake Saidina Ali radhiallahu anhu ni nani?
Hazrati Fatima bint Hasadi radhiallahu anha.
Saidina Ali radhiallahu anhu alitokana na kabila gani?
Kabila la Quraishi.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.